Naam, mtazamaji, ni saa 2 bado dakika 25 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Mahali popote ulipo, asante kwa kuichagua runinga ya KBC Channel 1, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi Machi mwaka wa 2025, kipindi ni Kudzacha, na moja kwa moja mtazamaji na kupeleka hadi katika makao yetu makuu kule mjini Mombasa, Sauti House, ambapo mwenzangu Fahima Ramadhan yuko chonjo na naibu spika wa bunge la kaunti ya Mombasa Mheshimiwa Fadhili Mwalimu Makarani aliye pia mwakilishi wadi ya Port Reitz eneo bunge la Changamwe, wakiweza kuzungumzia kuhusiana na mafanikio ama ufanisi wa ugatuzi katika taifa la Kenya. Fahima, muulize mheshimiwa hadi kufikia sasa, je, Mombasa, labda bunge la kaunti ya Mombasa wamefanya juhudi gani kuja na mpango kama ni wa ward fund kusaidia zile wadi 30 zilizoko katika kaunti ya Mombasa, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna baadhi ya kaunti katika taifa la Kenya magavana wanashirikiana na bunge la kaunti kutenga kiasi cha pesa ambazo itasaidia maendeleo kwenye wadi. Lakini kwa sasa Fahima Ramadhan, endapo unanipokea vyema kutoka hapa Broadcasting House Nairobi, kwako.
Sabal kheri mpenzi mtazamaji, ahlan wa sahlan wa marhaba popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba buheri wa afya, na ikiwa leo ni Jumaa ya kwanza ya mwezi Machi mwaka wa 2025, karibu basi ndani ya kipindi cha Kudzacha, awamu ikiwa ni ya mambo bayana, ambapo kama kawaida tunakuletea wageni mbalimbali katika kipindi hiki kuweza kujadiliana mambo yanayokumba jamii yetu. Na hii leo tunaye naibu spika wa bunge la kaunti ya Mombasa ambaye vile vile pia ni mwakilishi wadi wa eneo bunge la Changamwe. Naam, basi kumbuka unatupata mubashara kupitia runinga yako ya KBC Channel 1, vile vile unatupata kupitia ukurasa wetu wa YouTube ikiwa ni KBC Channel 1. Mimi ni Fahima Ramadhan, usibanduke ulipo mtazamaji. Na niweze tu kumkaribisha mgeni wetu katika eneo hili. Karibu sana Mheshimiwa Fadhili Makarani katika eneo hili. Shukran sana kwa kuweza kuitikia wito wetu, na nafahamu kwamba wewe umeweza kuhudumu kama naibu spika wa bunge la kaunti ya Mombasa na vile vile mwakilishi wadi wa eneo bunge la Changamwe. Je, safari yako nzima ya mafanikio ilikuwaje kuweza kufikia ulipo siku ya leo? Karibu sana.
Naam, asante sana Fahima. Mimi kwa majina naitwa Fadhili Mwalimu Makarani, naibu wa spika wa bunge letu la Mombasa na vile vile mwakilishi wodi ya Port Reitz, na kufikia sasa nimehudumu awamu tatu. Tukianza wakati ugatuzi unaanza, sisi tulikuwa ni wale ambao ni waasisi wa ugatuzi, na kusema kweli ugatuzi ulipoanza baada ya sisi serikali yetu ama wananchi kupitisha katiba, tumeanza na ugatuzi watu wakiwa na matarajio makubwa sana, na watu serikali yenyewe kuweza kuhakikisha kuwa ugatuzi umefikia chini mashinani umekuwa na changamoto.
Naam. Naam.
Ndio maana mpaka leo tumefikia pale ambako tumefika.
Naam.
Lakini nashukuru sana watu wangu wa Port Reitz kuwa na imani na mimi, maana katika zile awamu ambazo tumekuwa tukienda nao, kando na changamoto ambazo zimekuwa zipo katika serikali kuu na katika kaunti yetu, lakini nashukuru tumeweza kutekeleza na kuwafanyia watu wetu wa Port Reitz yale mambo ambayo yanahitajika wao kuwafanyia.
Naam.
Ndio maana wakawa na imani na mimi, na mpaka sasa hivi mimi ni mwakilishi wodi wa Port Reitz.
Naam, kama kwamba umeweza kuhudumu kwa mihula mitatu katika Port Reitz. Je, wakazi wa Port Reitz wana lipi la kujivunia baada ya kuwahudumia kwa mihula hiyo mitatu?
Kama nilivyosema mwanzo kuwa kulikuwa na changamoto wakati wa mwanzo, lakini nashukuru mimi nimekuwa naibu wa spika awamu mbili.
Naam.
Nimechaguliwa kama kiongozi pale katika bunge letu, na nilipochaguliwa tu kuwa kiongozi deputy speaker wa bunge letu la Mombasa, mimi nimekuwa nikifanya kazi kuwahudumia wakaazi wa Changamwe kwa ujumla.
Naam.
Nimewafanyia mambo mengi. Tunajua kuwa katika bunge letu la Mombasa bado hatujapitisha Ward Development Fund Bill ambayo ingekuwa inapeleka miradi kote kote, lakini kwa ule uongozi wangu mimi nimeweza kufanya miradi tofauti, miradi kadha wa kadha ndani ya Changamwe Ward kwa ujumla, na vile vile pia ndani ya Port Reitz Ward nashukuru tumeweza kupata stadium ambayo tunaita Bomu Stadium.
Naam.
Stadium hiyo hakuna katika Mombasa nzima nitasema, na Coast nzima hakuna stadium kama ile ambayo imeingia pale chini ya uongozi wangu. Maana katika uongozi wetu hapa tunategemea sana watu wanategemea sana ile goodwill ya yule kiongozi ambaye yuko juu. Ndio maana nasema bado kuna changamoto za ugatuzi ambazo zikiwekwa sawa sawa mambo mengi yatakuwa sawa.
Naam.
Tumeweza kuleta ECD schools ndani ya Changamwe kupitia uongozi wangu, maana mimi kuwa pale nimeweza kufanya miradi ili itujie kule katika sub county yetu.
Naam.
Kwa ufupi, nimekuwa nikifanya kazi ambayo nitasema ni kama mbunge wa Changamwe na sija kuwa mbunge, kutokana na yale miradi ambayo imeletwa ndani ya Changamwe kupitia uongozi wangu.
Naam. Naam.
Hizo ECDs tumetengeza consultation rooms pale Port Reitz Hospital na mambo mengi mengi. Tumetengeza hospitali Chaani, tumetengeza ECD Kipevu, na hiyo ni kutokana na msukumo wangu kama kiongozi kutoka maeneo yao.
Naam. Naam.
Na tukiangalia kuwa kulikuwa hakuna uhusiano mzuri baina ya mbunge ambaye yuko na yule gavana ambaye alikuweko na huyu gavana ambaye yupo.
Naam. Naam.
So ilikuwa ni lazima mimi nisimame kama mimi nihakikishe ya kuwa miradi ndani ya Changamwe imefanywa.
Naam.
Ndio.
Imetajwa kwamba ni kaunti ambao elimu imeweza kuzorota kwa kiasi fulani. Je, wewe kama mwakilishi wadi na pia naibu spika, je, umefanyia nini wakazi wa Changamwe kuhakikisha kwamba kidogo elimu, mbali na kujenga hizo ECD ulizotaja awali, kitu gani ambacho umefanya kuhakikisha kwamba elimu imeboreka kiasi chake? Kiasi chake.
Katika swala la elimu kwanza tuliangalia sana ni wapi ambapo sisi tunakosea. Na mimi ni mmoja katika wale waasisi ambao tulileta motion pale katika ile bunge letu kuhakikisha ya kwamba tunaangalia chini.
Naam.
Foundation ni muhimu.
Naam.
Ni vipi tutafanya watoto wetu wa chekechea kule mwanzo, tusikimbie tu kujenga nyumba paa, tuangalie huku chini tunafanya nini.
Naam.
So mimi ni mmoja katika wale waasisi ambao tumesukuma tukahakikisha ya kuwa shule zetu za Mombasa hizi za ECDs kwanza wanapatiwa chakula, na pili vile vile tumehakikisha kuwa watoto wale wa zile shule za ECDs hawatalipa fee yoyote.
Naam.
Iwe shule mtoto akienda kusoma ni bure. Kufanya hili jambo limechangia sana, watoto wetu wameingia, wamejienroll katika yale madarasa. Kile chakula ambacho watoto wanapata katika zile shule pia kimetia motisha ya kuwafanya watoto wetu wasome. Na vile vile tuna mipangilio ambayo tunaendelea nayo kuhakikisha tumemotivate walimu wetu, tukijua ya kuwa serikali ama katiba inatupatia kiwango cha pale kaunti inaweza ikashughulika, lakini sisi kupitia serikali yetu ya chini ya uongozi wa Governor Abdulswamad Sharif Nassir tunaangalia ni vipi tunaenda mpaka kujaribu kumotivate walimu wa primary na walimu wa sekondari. Na mpaka sasa hivi sisi tuna imani ya kuwa huku mbele tunakoelekea Mombasa itaweza kufaulu katika masomo. Na pia vile vile tunajua kuwa mfumo wa masomo unabadilika.
Naam.
Tunaingia katika mfumo mwingine ambao sio ule ulikuwa wa 844. Hivi sasa ni tunaingia mfumo ambao utakuwa unaangalia ile CBC inaangalia mtoto anaweza kufanya nini ili akuzwe. Ndio maana mimi nasema kwa kuweza kupata kama ile Bomu Stadium pale kwetu na pia kupata zahanati zile ambazo zimejengwa kule kwetu, watu wetu wa Changamwe wataweza kufaidika pakubwa sana na hizi rasilimali ambazo serikali ya kaunti kupitia kwangu mimi, maana mimi nitajinaki popote pale kuwa mimi ni mmoja katika wale ambao nilisukuma hivi vitu viwe kule Changamwe kwa malengo ya manufaa ya watu wetu wa Changamwe.
Naam. Naam. Kama ulivyotaja kwamba umeweza kuhudumu kwa hizi mihula mitatu katika uwakilishi wadi na vile vile katika bunge la kaunti ya Mombasa. Je, una mpango wa kupigania nyadhifa nyingine kuu katika siku zijazo?
Naam, asante sana na nashukuru sana pia leo kuwa hapa katika kipindi chetu cha Kuzacha, na mimi kwa watazamaji wote wa Kenya na wale wangu wa kutoka Changamwe na wale wangu wa Port Reitz, mimi niko na azma mwaka 2027 mimi niweze kupanda katika cheo cha ubunge cha Changamwe, maana ni majukumu ambayo Nimeweza na nimeshayazoea na nayaona na nayajua, nimeanza kuyafanya hata kabla ya kuchaguliwa. Mimi haswa vision yangu nataka nihakikishe tumeboresha maisha ya mwananchi wetu wa Changamwe, na niko na mipangilio, niko na motions ambazo nikiziweka pale katika bunge, najua hapa katika serikali ya kaunti haziwezi kusupersede nini za National Assembly. So na imani ya kuwa tukipanda kule katika National Assembly, zile motions ama bills ambazo nimeziweka za kuweza kuboresha, maana tunaona Mheshimiwa William Ruto, rais wa Kenya, alipokuja kwa wananchi alikuja na mienendo ya kuwa anataka kuinua maisha ya wananchi, lakini sasa hivi tunaona kidogo mambo yameenda ndivyo sivyo, lakini tuna imani maybe akirekebisha kidogo imani za wananchi zitarudi pale.
Naam.
Lakini mimi tayari niko na motions ambazo ziko na naendelea kuzichuja. Najua nikienda katika lile bunge lile tutaweza kushirikiana na wabunge wenzangu ili watu wetu waweze kufaidika, hususan watu wetu wa Changamwe. Tukiangalia kuwa hapa Changamwe tuko na KPA. KPA ile ilikuwa kitambo iko na mambo ya white card, sasa hivi hakuna. Nataka tuende tulazimishe watu wetu wafaidike, si tu kutengeza mabarabara, kutengeza mashule. Tukitengeza hivi vitu lazima tuwe na mipangilio ya vipi vile vitu vitafaidi yule mwananchi wa pale, kumfaidi katika kumuenua hali yake ya kimaisha. Na ndio maana nasema mbunge wetu ambaye yuko, hatukatai, amefanya aliyofanya katika hali ya kutengeza kabro akishirikiana na serikali ya kaunti, mimi nikiwa niko ndani, kutengeza mashule. Lakini baada ya pale, je, mwananchi wetu anafaidika na nini kutokana na zile rasilimali ama hayo maendeleo ambayo yamekuja? Lazima tuhakikishe ile mambo ambayo yanatengezwa ndani ya Changamwe yetu yanafaidi mtu wetu ama yanafaidi yule mwananchi wa chini.
Naam.
Ikiwa ni biashara zitainuka kutokana na zile barabara ambazo zimekuja. Naam.
Tofauti za kuwa mwakilishi wadi na vile vile naibu spika. Je, hivi sasa ukipata hiyo nafasi ya kuwa mbunge, ni kitu gani tofauti kidogo ambacho utafanya, kama ulivyotaja kwamba utaweza kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanaweza kupata faida? Je, mwananchi wa chini ama wale walala hoi kuhusiana na mambo tofauti katika jamii, je, utawasaidia kivipi?
Nafikiri nimesema kuwa niko na bills ambazo nimeanza hivi sasa hivi, hata sijaingia katika bunge, nimeanza kuziplan na najua ya kuwa zile issues zikiwa zitaweza kupitishwa katika bunge letu kuu, basi zitafaidi sana mwananchi wetu.
Naam.
Hata tukiangalia ino procurement law ambayo tuko nayo hivi sasa hivi haisaidii sana yule mwananchi wa chini. Unaona procurement ikiannounsiwa, watu wakiapply, mtu anaweza toka hata Nyeri akapata kazi ya Changamwe. Hatukatai mtu atoke mbali, lakini tunataka tu cap, kuwe kuna certain amount of money ambayo ikiwa imeannounsiwa kazi yake itakuwa ni yenye kufaidi yule mtu wa pale ama mkaazi wa Mombasa.
Inafaidi mtu wa chini. Naam.
Lakini ino kuwa iko open, mtu yoyote anaweza tu kuwa uonyeshe capability yako.
Naam.
Watu wengine wa chini huwa ni wanyonge, hawawezi. Yule mtu ambaye ako na nguvu, mfano kama sasa hivi tuseme tunataka ku advertise driving hapa Mombasa, na yule ambaye ana uwezo ataweza kupata driving. Yule mwingine ambaye ako na shule yake na ana gari zake labda mbili, na kuna mtu ambaye ana gari karibu 1000, na zile zinaonyesha wazi kuwa yule mwenye nguvu ndio atakayeweza kupata.
Naam. Naam, umeweza kuhudumu kwa mihula na vile vile umeweza ukilinganisha sasa, je, ni rahisi ama ikoje, tofauti zikoje katika urahisi wa kumfaidisha wa chini?
Lakini kusema ukweli ya kuwa serikali za ugatuzi Kenya bado tunaendelea kusoma na kuendelea kujijenga, na serikali ya changamoto, tukijua kuwa sisi mwanzo watu wa upinzani kulikuwa na changamoto nyingi za baina ya serikali yetu na serikali kuu.
Naam.
Hiyo kidogo ilikuwa inachangia maendeleo mengi kuja hapa ndani ya Mombasa.
Nikisema kuwa mtoto alipozaliwa hivi sasa evolution imeanza kutembea katika yale makosa ambayo yalikuwa wakati wa nyuma wanaendelea kuyapanga.
Naam.
Tukijua ya kuwa hata unaangalia CDF ilipoanza pale mwanzo ilianza na changamoto zake, lakini sasa hivi ni sheria ambayo imejengeka, unaona vile inavyosaidia wananchi wetu wa Kenya.
Naam.
Na pia vile vile katika ino ugatuzi tunajua ya kuwa itaendelea, na hivi sasa serikali hii ya Mombasa chini ya Gavana Abdulswamad Sharif Nassir imeweza kufanya mambo mengi, hata kupitia sheria imeweza kuleta sheria ambazo nyingi tunashirikiana pamoja na wabunge wenzangu kuhakikisha tumeweza kuboresha Mombasa.
Naam. Naam.
So siwezi nikasema ati serikali iliyopita na serikali hii ni ipi iko mbele. Mimi nasema tunatembea sambamba.
Naam.
Pale tulianza foundation na saa hizi tunaendeleza kujenga mjengo.
Naam. Naam, shukran. Tukiingia katika siasa za ODM, nikijua kwamba wewe ni mwanachama mkuu wa ODM na vile vile uliweza kufika pale Addis Ababa kuweza kumpiga jeki Raila Odinga kuweza kupata cheo cha AUC. Je, kukosa kwa cheo hicho kiliwaathiri vipi kama chama cha ODM na vitu gani ambavyo haswa vilisababisha baba Raila kukosa cheo hicho?
Asante sana pia kwa swali hilo zuri, wallahi nimefurahi. Na mimi kama mwanachama ODM ningependa pia Wakenya wajue kuwa safari yetu ya kuenda Addis Ababa tulitumia pesa yetu ya mfukoni kwanza, isionekane kuwa tulitumia rasilimali ya kaunti ama pesa ya serikali kama vile watu wengine walivyokuwa wakisema kuwa tumefuja pesa ya serikali na tumeenda kule tumeshindwa.
Naam. Naam. Naam.
Kwanza nataka niseme kuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hajashindwa katika kinyang'anyiro kile. Mheshimiwa Raila Odinga tukiangalia mwanzo kabisa ilipoanza zile elections alishinda mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka alipotoka yule jamaa wa huyu wa Madagascar, alipotoka ndio ikaendelea Raila akajitoa.
Ethiopia.
Raila alijitoa baada ya kwenda kuendelea mbele na yule mtu wa Djibouti, lakini hakuna pahali tutasema kuwa Mheshimiwa Raila Odinga alishindwa.
Naam.
Na vile vile mimi nina imani ya kuwa kurudi kwa Raila hapa Kenya, Mwenyezi Mungu ana mipangilio yake kabambe kabisa. Kurudi kwa Raila hapa Kenya kutazidi kunyoosha hii serikali yetu ya Kenya na itazidi kupangilia mipangilio ya siasa hapa Kenya kwetu.
Naam. Naam, kama tulivyoona maoni kutoka kwa kaunti tofauti, na hivi majuzi aliweza kuwa hapa kaunti ya Mombasa ambapo mliweza kumshauri. Je, labda ni vitu gani mkituibia siri kwamba mlimshauri vitu gani? Je, apige risasi yake ya mwisho ama ni vitu gani ambavyo tutarajie kutoka kwa kinara wa ODM Raila Odinga?
Mimi sitakuwa kumzungumzia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na nina imani katika kuzunguka kwake amesema kuwa anazunguka Kenya nzima kusikiza maoni ya viongozi. Mimi nitazungumza tu yale maoni ambayo sisi kama watu wa Mombasa tuliweza kumweleza tukiwa naye hapa Mombasa.
Naam.
Tulimwambia mheshimiwa apime maji na unga vizuri, ahakikishe ya kuwa hakusikiza tu viongozi wa hapa juu, aweze kufika chini kabisa pia mashinani, asikize Wakenya wanasema nini.
Naam.
Maana picha kamili ya Wakenya, Wakenya wanazungumza wenyewe na kila Mkenya anajua na anamtakia Raila achukue ule mkondo. Mheshimiwa Raila ako na akili yake na anajua ni mkondo gani ambao atachukua.
Na nasi mheshimiwa, tukimalizia, unadhani serikali jumuishi imefaidi Mkenya kwa njia moja ama nyingine ama imeleta utata zaidi?
Broad-based government kusema ukweli imesaidia pakubwa, maana tukiangalia kuwa kule nyuma kulikuwa na fujo Baada ya kuja broad-based government kidogo lile fujo la kisiasa limetulia na serikali inaendelea kufanya maendeleo kwa wananchi wake kama inavyotakikana. Lakini tungekubali kuwa Kenya iende na ule mfumo ambao ulikuwa umeshika wa kuweka fujo ndani ya Kenya yetu, basi Kenya ingekuwa tunazungumziwa kama vile Kongo inavyozungumziwa. Lakini na imani ya kuwa broad based mpaka sasa hivi upande wa amani imezidi kuleta amani na tunaona maendeleo yanaendelea kufanyika. Na
Una neno moja la kuambia wananchi wa kaunti ya Mombasa, vile vile wananchi wa eneo bunge lako la Changamwe, tukimalizia?
Mimi nawaomba wa Kenya na watu wangu wa Mombasa na Wachangamwe kwa ujumla, tuweni makini, tuweni na subra, tukiangalia ni mfumo gani ambao serikali yetu, maana mimi ni mwanachama wa ODM, serikali yetu itaweza kuchukua. Na wale watu wangu wa Changamwe, mimi nawaambia tusimameni pamoja. Mimi nina imani ya kuwa mwaka 2027, maana tunajua kuwa mtu akienda awamu tatu, hata shule ukienda awamu tatu unatakiwa upande juu.
Naam.
Ndio maana na mimi nimeambiwa na wananchi wa Changamwe hivi sasa ni wakati wa sisi kupanda juu, na imani tutashinda.
Naam. Na Mheshimiwa Fadhili Makarani kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki cha Mambo Bayana. Mtazamaji, tumekuwa naye Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Kaunti ya Mombasa na vile vile mwakilishi wadi wa Changamwe. Na mimi na wewe tutakutana tena hapa hapa wiki ijayo. Hadi wakati huo, na kutakia utazamaji mwema mtazamaji. Mimi nafahamika kama Fahima Ramadhan. Hadi wakati huo, kwa heri mtazamaji.